Nikukaribishe Love Life Academy. Leo tuna ishara kuu 10 ambazo zinaonyesha kwamba mwanaume asiye na hadhi ya kukuoa ndo uliye naye kwenye mahusiano. Mwanaume ambaye hana hadhi ya kukuoa ndo uko naye kwenye mahusiano. Wengi wa dada, kwa nini wanateseka? Wamebebeshwa mimba, wamezalishwa, wanaishi kwa presha, hawana amani kabisa kwenye mahusiano. Wengi wapo na watu ambao si sahihi, ila wanahisi si ni sahihi kwa sababu wanakuwa na kiu ya ndoa au kiu ya mahusiano ya kupata ndoa au mahusiano ambayo ni ya kudumu. Hata kama wanaumia, basi wanavumilia hayo mateso kwa sababu wanaona ni kama hawana option, lakini pia kama wana scarcity mindset kwamba nitapata wapi mwingine. Sasa ukiona una mpenzi ana haya, ni mwanaume, jua hana hadhi ya kukuoa bado. Cha kwanza, hamuheshimu na hamtegemei Mungu. Unakuta mwingine ni mshirikina, mwingine anatumia madawa, mwingine anapenda kwenda kwa waganga. Huyo ni wa kukimbia haraka. Pili, mwongo, tapeli na laghai. Ni mtu ambaye hajawahi kutunza ahadi na anakuwa anakudanganya na kuchezea tu. Tatu, hatunzi ahadi na makubaliano mliokubaliana. Mnapokubaliana jambo ni mwepesi kulikiuka na baadaye hakosi visingizio. Lakini nne, anataka umtreat kama baba au bosi wako. Yaani anataka akuone wewe ni kama mtumwa alafu yeye ni mfalme. Tano, akikosea hawezi kukubali. Ye kazi yake hawezi akajirekebisha, ni mlalamikaji, ni gaidi na ni katili. Huyo hafai. Sita, hana maono wala hafanyi chochote kwenye maisha. Ni mtu ambaye ni tegemezi tu, hana mwelekeo. Lakini saba, anakutegemea wewe. Wewe ndo unamlisha, wewe ndo unamnywesha, wewe wenda ndo umemtafutia kazi au unampambania, umemfungulia biashara. Yaani mwanaume lakini unamlea kama mtoto. Hayo ni mambo ambayo hayatokusaidia chochote, kwa sababu mwisho wa mwisho huyo huyo ndiye atakayekutesa, kwa sababu wanaume mwisho wa mwisho atataka utawala. Sasa mwanamke anapokuwa na hadhi kubwa au na fedha kubwa kuliko mwanaume, huwa baadaye anaweza kuota mapembe na kuanza kumdharau mwanaume. Sasa na mwanaume naye hatokubali kudharaulika, mwisho wa mwisho anaweza kukuacha au akaanza kuchiti au akaanza kukusaliti. Mwisho wa mwisho hakuna raha ya hayo mahusiano. Lakini kitu cha nane, bado anawategemea wazazi na marafiki ili aishi. Huyo ni mtu ambaye hafai. Tisa, anaishi bado nyumbani, hajitegemei, hajapanga au hajajenga. Huyo ni mtu hatari ambaye hakufai. Lakini 10 na mwisho, ana tabia chafu, labda anapenda mfanye mapenzi kinyume na maumbile, labda anataka mzini kila wakati na hajakuoa, anataka umzalie mtoto na hamjaoana kabla ya ndoa. Lakini pia unakuta ni mlevi, mvuta bangi, ni mtu anayependa porojo na kubeti kamari, ni mpiga punyeto, ni watu wenye tabia chafu. Kwa hiyo watu wa hivyo wote, ina maana watakutesa, watakuumiza na watakuchafua, watakuchefua, na mwisho wa mwisho utakuwa na mchumba au mpenzi ambaye ni kama bora usingekuwa naye, kwa sababu atakuachia maumivu makubwa sana kuliko furaha na amani. Kwa hiyo kaa, stuka, jichunguze, jiangalie, angalia haya ninayoyasema yapo kwa mwanaume ambaye anataka kuoa. Kama unayaona yapo, rafiki yangu, mimi na kuremind au na kukumbusha, stuka rafiki yangu, maana usipostuka ukachukua hatua utakuja kuteseka na hautokuwa na msaada wowote. Lakini leo ukistuka, ukajitambua, ukajielewa, utaweza kusaidika na hautaweza kuja kujutia. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kutufuatilia. Huu unahitaji ushauri, unahitaji kupata maelekezo mengi sana ya masuala haya ya mahusiano. Je, ni mtu ambaye unapitia magumu na changamoto? Basi usiache kututafuta. Tuna majibu 100% ya maisha yako yote ya kimahusiano na ya kimaisha na ya kiroho. Nawapenda in Jesus name. Shalom.